Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya Harmonize, Rayvanny pamoja na MARIOO. Bwana, hili ni swala zito kweli kweli. Naweza kusema hivyo kwamba hili ni swala zito kutokana na kwamba wasanii wote hawa watatu bwana wameamua wafanye release ya ngoma zao siku ya leo. Yani siku hii ya leo Friday, ni kwamba wote hawa ghafla tu wameamua waachie ngoma kwa pamoja. Yani Jagwa, sorry. Yani Harmonize, MARIOO pamoja na Rayvanny. Hii ya Rayvanny imekuwa ni mpya, lakini tulikuwa tunajua kwamba Harmonize pamoja na MARIOO wote wanaachia project zao siku hii ya leo. Hatujui tu from nowhere ni kwamba jana usiku Rayvanny naye pia akatangaza kwamba anaachia project yake siku hii ya leo. So imekuwa ni mjadala mzito sana huko mitandaoni ambapo MARIOO alikuwa anaachia EP, Rayvanny naye pia the same thing, lakini pia kwa upande wa Harmonize alikuwa anaachia ngoma yake ile ya Zanzibar. Sasa mambo yamekuwa ni moto kweli kweli huko mitandaoni kwa sababu hapa kuna page tofauti tofauti zimeripoti kuhusiana na hiyo issue ya wote hawa kuachia ngoma. Bwana, kuna mtu hapa amesema bwana, siku ya Ijumaa Mei 12 mwaka 2023 mastaa kama vile Harmonize, MARIOO na Rayvanny wanatarajia kuwapa mashabiki kazi zao mpya. Bwana, lakini pia vile vile kuna page nyingine hapa wameelezea vizuri zaidi, wamesema kwamba Rayvanny, Harmonize na MARIOO wameona kama mbwai iwe mbwai, wote wameachia kazi zao siku hii ya leo Mei 12 mwaka 2023. Kwa upande wa Rayvanny ameachia rasmi EP yake. Kwa upande wa Rayvanny ameachia rasmi EP yake ambayo inafahamika kwa jina la Flowers 3 yenye jumla ya mikwaju 9. Yani katika hiyo EP ya Rayvanny inaitwa Flowers 3 kuna ngoma 9 humo ndani. Huku MARIOO akiwa ameachia The Kid You Know Deluxe Edition yenye ongezeko la ngoma 4 mpya, huku Harmonize akiwa ameachia rasmi wimbo wake wa Zanzibar. Kwa upande wa MARIOO yeye ameachia Deluxe Edition, it means kwamba ile albamu yake ambayo aliiachia mapema kidogo mwaka huu ambayo ilikuwa inakwenda kwa jina la The Kid You Know. Sasa hivi ni kama vile ukisikia Deluxe Edition ni kama vile extended, yani wameiongezea ngoma nyingine humo ndani. Ni kitu ambacho kinafanyikaga mara kwa mara, hata Kanye West pia alifanya the same thing kwamba ukiachia album baada ya muda unaweza ukajazia ngoma nyingine hata 2, 3, 4 hivi, mambo yakaendelea fresh tu. So MARIOO pia amefanya hivyo kwamba katika ile album yake ya The Kid You Know bwana ameamua kuja na Deluxe Edition yenye ongezeko la ngoma 4 mpya, huku Harmonize yeye ameachia rasmi wimbo wake wa Zanzibar. Umeona bwana? So hivyo ndo mambo yalivyo. Project gani kati ya hizo imekuvutia zaidi? Umeona hilo ndo swali sasa kwamba watu wamependa ipi katika hizi project za hawa wasanii watatu. Okay, page nyingine hapa amekuja ameandika kwamba kiukweli leo hii imekuwa ni kivumbi siku hii ya leo ambapo MARIOO, Rayvanny na Harmonize wote wameachia kazi mpya. Okay, page nyingine pia ameandika the same thing. Kuna page hapa ameandika kwamba wakiwa wameandika kwamba bwana tayari Master Harmonize, MARIOO na Rayvanny wameachia kazi zao mpya rasmi siku hii ya leo. Harmonize ameachia wimbo wa Zanzibar, MARIOO ameachia Deluxe Edition ya albamu yake ya The Kid You Know, na Rayvanny ameachia EP yake mpya yenye ngoma 9 inaitwa Flowers 3. Sasa ngoja tucheke hapa maoni ya wadau huko mitandaoni wanazungumziaje hizi project zote tatu, ipi ni kali? Bwana. Kuna mtu amesema kwamba mpaka sasa hivi Harmonize anaupiga mwingi, huyu anaitwa Hussein Salim. Kuna mtu hapa anaitwa Mayasa ameandika kwamba Hamo apewe maua yake. Kiukweli katika hizo kazi zote ambazo tumezisikiliza siku hii ya leo, ya Hamo bado ina stand out. Kuna mtu amesema kwamba teacher atabaki kuwa teacher always, jamani, apewe maua yake, tuishie hapo. Kwa mtu amesema kwamba Flowers ya Flower 3 ya Rayvanny kiukweli mikono juu, jamaa yuko vizuri. Kwa mtu amesema kwamba hapo kiukweli jeshi ndiye mkubwa wao. Kwa mtu hapa anaitwa Abi Codes amesema kwamba Zanzibar ni moto kote mbali, Zanzibar, Zanzibar, Zanzibar. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, kiukweli tuache ushabiki jamani, Zanzibar ni moto wa kuotea mbali. Kwa mtu hapa anaitwa, kwa mtu mwingine hapa ameandika Zanzibar. Kuna mtu amesema kwamba ajabu nini, kila mtu na njia yake na mashabiki zake na views zake. Huyo anaitwa Mrisho Ikondilo ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema kiukweli mimi sijui nani apewe kijiti cha Barna mwaka huu mwaka 2025. Okay, kwa mtu mwingine amesema kwamba kiukweli usifananishe Zanzibar na vitu vya ovyo, Konde atabaki kuwa kileleni, hao wengine wote watafuata nyuma. Okay, MARIOO yuko juu, Bruce Melodie kamfunika Harmonize. Ray anazidi kupambana kwa sasa, keshashuka viwango kabisa. Umeona, huyu anaitwa Ian Naza ameandika hivyo kwamba MARIOO Kwa mtu hapa anasema kwamba MARIOO yuko juu, alafu katika ile ngoma ya Zanzibar ya Harmonize na Bruce Melodie anadai kwamba Bruce Melodie msanii kutoka Kigali Rwanda amemfunika Harmonize. Kuna hii ngoma ya Harmonize ile ya Zanzibar bwana, ameshirikiana na msanii kutoka Kigali Rwanda anaitwa Bruce Melodie. Sasa hapa kuna mdau hapa amekuja amesema kwamba katika ile ngoma ya Zanzibar Bruce Melodie amemfunika parefu Harmonize. Yeah, ile ngoma mimi nimeisikiliza kama mara mbili hivi. Na kusema ukweli ngoja tuipe muda. Lakini of course tukizungumzia uwezo wa Bruce Melodie ni kwamba mimi sijawahi kumfuatiliaga sana, lakini katika ile ngoma ya Zanzibar nimemsikiliza jamaa ana kitu. Yani wewe Bruce Melodie anajua. Umeona eh? So hicho ndo kitu ambacho nimenote. Na pia unaweza ukawa na maoni yako tofauti kutoweka hapo katika comment kwa tukisoma. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, tunasubiria tuone mkali zaidi, hapo ndio jibu tutalijua. Okay, kwa mtu mwingine anasema kwamba Zanzibar ni moto. Kwa mtu amekuja amecomment chui. Bwana. So hivyo ndivyo watu walivyo. Hivyo ndo watu walivyo react. Ngoja tucheki page nyingine hapa, maoni yamekuwaje. Kwa mtu amesema RAYVANNY ni moto, Zanzibar ni kali sana kiukweli, hao wengine wote wamefanya upumbavu. Kwa mtu amesema kwamba let's take Zanzibar on number 1, then the Kid You Know Deluxe itakuwa namba 2, alafu huyo RAYVANNY anazidi kuburuza mkia. Okay, kwa mtu mwingine anasema hapa RAYVANNY ametisha sana na hiyo album yake ya Flowers na hiyo EP yake ya Flowers 3. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana Zanzibar ni kali. Unapomzungumzia Harmonize the King of Kings ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana wanashindana na tembo watatoboa kweli? Huyu ameuliza hivyo. We are very okay. Kwa mtu mwingine anasema kwamba hapo Makonde amewakalisha wote hao tena mbali ni balaa. Okay, kwa mtu mwingine anasema kiukweli achana na hao wasanii wa sasa hivi Tanzania, ni Harmonize anayeongoza na nyimbo yake ya Zanzibar kiukweli ni kali. So unaona? So ni kwamba tunaweza kusema kwamba Harmonize amepata comment nyingi zaidi kwamba na ngoma yake hiyo ya Zanzibar, Harmonize amepata comment nyingi zaidi kwamba ametisha yani. Okay, kwa mtu mwingine anasema kwamba kiukweli Bruce Melodie hapo ndo msanii mkali kuliko wote. Huyu jamaa amekuja kumzungumzia msanii ambaye amepewa featuring na Harmonize katika ule wimbo wa Zanzibar, sio kwamba ndo mkali kuliko hao wote. Kuna jamaa hapa amesema kwamba Vivan Boy ametisha. Kuna mtu amesema kwamba Harmonize kawatupa mbali sana, MARIOO itabidi ajifunze kuswitch ajifunze kuswitch kutoka kwa teacher. Kila siku jamaa nyimbo zake analialia na kulalamika zinaboa. Okay, kuna mtu hapa amesema kwamba Zanzibar ni kali, Zanzibar ni kali, RAYVANNY ametisha. Kuna mtu amesema kwamba bwana ngoja kwanza tuone Balala RAYVANNY, maana nyimbo zake zinapenya sana mitandaoni. Kwa mtu amesema kwamba Harmonize ametisha, Harmonize amewakimbiza Zanzibar, Zanzibar, Zanzibar. Mtu amekuja amecomment jeshi, kwa mtu hapa amecomment Zanzibar. So comment za Zanzibar zimekuwa ni nyingi, ambao ni nyimbo ya Harmonize ndio inaitwa hivyo Zanzibar. So ukiwa kama mdau, hebu weka maoni yako na wewe pia katika comment section, ukiwa kama mdau wa muziki na habari za muziki kwa ujumla, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo utakuwa unaweka hapo chini, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.